Anapobariki asisawate na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Sasa Your Excellency, umeona masaa vile imeenda na hawa watu yako. Tutabaki na governor, tuwakalishe chini, manake wamevuja protocol kidogo, lakini wameongea kuhusu hawa watu. Ingekuwa niko na mzigo kubwa kama hawangesema. Wangeenda waseme Kiunjuri ndiye alitupagi, lakini sasa umesikia, ama yale nitasema ni hao tu wamesema. Your Excellency, mimi nataka kushukuru serikali yako na William Samoei Ruto kwa sababu leo vile Gathecha ametuelezea, ya muhimu leo ni hii Huduma Center ambayo tumezindua siku ya leo, na hii ni ushirikiano wa national government na CDF. The only missing link, ningeomba kama mheshimiwa aliyekuweko angekuweko siku ya leo, kwa sababu yeye ndiye alianzisha, na unajua ni vizuri kushukuru mtu kwa ile kazi ambayo alianzisha. Na kwa hivyo kama angekuwa hapa siku ya leo, tungempatia hiyo nafasi aongee because alikuwa na maono. Hii Huduma Center siku ya leo itatumikia wengi. Hawa watu unaona hapa 25% or 20 wametoka Ndaragwa constituency. Wale wengi 15% 20 wametoka Nyeri constituency. Kwa hivyo hii Huduma Center ina serve county tatu. Na vile mmeelezewa, kabla mtoke hapa, mpitie ndani muone huduma ambayo zitatolewa na hii Huduma Center. Ili usiende nyumbani alafu kesho uende Nyahururu na Nanyuki ama Nyeri kuomba huduma na huduma ziko hapa. Kwa hivyo kabla hamjatoka, nataka kuomba watu ya CDF wa Huduma Center mukae mpaka saa 2 usiku, hawa watu wakubaliwe waingie ndani waone ile huduma watapata huko ndani. Wakati niliingia kama mjumbe na nikakuta hii mradi ikiendelea, na hii wajumbe wenzangu msikie vizuri, wajumbe wako na tabia moja, akishaguliwa akute ile kazi ilikuwa nafanywa na mwenzake aliye staafu ama ameng'olewa, hiyo kazi wanasemaga iwekwe kando, waanze yao mpya. Kama hii constituency, Your Excellency, kuna project ambayo inafanya sasa za 2013-17 ziliachwa bila kumalizika. Wakati niliapishwa na nikaanza kazi yangu, kazi ambayo nimeweka mstari wa kwanza ni ile kazi yule mheshimiwa alikuweko mbeleni hakumaliza. From your Meridian Police Station zote zinaendelea kumalizika. Hapa Marina zile darasa aliacha ndiye nilianzisha nazo. Mimi mwenyewe nikaandikia Huduma Center barua December last year, but one 2022 December, barua ya kwanza niliandikia Huduma Center kuelezea serikali itusaidie, manake we needed 52 million na sisi watu ya Laikipia hiyo pesa hatungepata. Kwa sababu gani? Your Excellency, nitakutumia list uone shule zetu vile ziko. Hapa tu tumesimama saa hii, Suguroi Primary School ni kama magerio. Kwa bahati mzuri tumepata donor atatusaidia. Shalom Primary School watoto wanasomea darasa na chakula inapikiwa the other room, nini, wamepakana na mabati tu, chakula inapikiwa hapo. Ukivuka tu hapa Gobit Primary School completely condemned. Sasa hatakuwa na darasa hata moja. Nimewapatia mbili na mimi najua utazungumzia haya, manake tumekuomba na umekubaliana na watu ya CDF National Office. Kwa hivyo hakuna haja niseme, lakini amekubaliana na sisi hiyo shule isaidiwe. Kwa hivyo sisi 52 million means a lot to us. Na nataka kushukuru serikali kwa sababu mjumbe aliweka 46 million na mimi nimeungana na serikali, mumeleta 52 million. Shukrani shukrani zetu, wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Si tukiwa watu ya Laikipia, na nisungumzie Ngobit Ward peke yake, tuko na shukurani na serikali. Na ndio wakati mimi nakaa nasikia watu wakiongea Kenya, mimi tumekubaliana na hawa watu na nafanyaga mikutano hapa. Hata 3 weeks ago nimekuwa hapa. Every 2 months natembelea hawa watu. Hii serikali ya William Samoei Ruto, ile kazi tayari imefanyia hawa watu ya Ngobit Ward. Combined government ya Uhuru na zingine mbele hawajafanya half of that job. Kwa sababu gani? Saa hii tuko hapa, Your Excellency, tuliomba Na maneno ya maji, kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto inasikiza mwananchi, na nyinyi wananchi lazima mjiulize maswali, na sana sana sisi watu ambao tunaongea vile naongea, tujiulize maswali. Tunataka kazi ifanyike ama tucheze siasa? Kazi ama siasa? Wale wajumbe wamesimama hapa, Your Excellency, wamesema wanataka tushikane pamoja, watu ya mlima tuwe pamoja. Lakini tena wamesema serikali ile kazi imewafanyia watu ya Laikipia. Kwa sababu tunaweza kufanya kazi mingi sana, lakini hiyo kazi ipotee kwa sababu ya siasa. Lazima sisi wenyewe tuwe mstari wa kwanza kusema kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kuna serikali ambayo uko ndani, Your Excellency the Deputy President. Kwa nini nasema haya? Saa hii tunaongea hapa, Your Excellency, pale juu kunaitwa Kahinga. Kahinga Water Project, serikali yenu imetupatia 21 million. Kiandege Water Project ambayo iko hapa chini imepewa 22 million. Wiomereria Water Project imepewa 58 million. Nyamuguna Water Project iko na 95 million. Damu ya Gikandi inajengwa. Damu ya Nyabogishi inajengwa. Shida ya hawa watu namba moja ili wajirishe ni maji. Serikali yako na mtu anaitwa William Samoei Ruto, hiyo serikali sisi imetubamba, imetupatia maji ya kutosha. Ile umesikia soko inajengwa ni hapa Yomererie Trading Center, ndio soko inajengwa. Huduma Center 52 million. Saa hii tunaongea serikali yako na William Samoei Ruto huu mwaka imetenga pesa ya kujenga barabara kutoka hapa Misri mpaka Amura iwekwe lami. Barabara imewekwa. Sasa Your Excellency, nikisimama hapa kama Mheshimiwa Kiunjuri, nianze kuongea maneno ya serikali ya William Samoei Ruto na wewe, nitakuwa napoteza hawa watu. Nitakuwa napoteza hawa watu. Ni kweli tunataka umoja wa Mount Kenya region, lakini hii umoja yetu should not lead to anxiety to our people, should not create tension or panic to our people. We cannot allow tension within our own selves because we are not united to create animosity between us and other Kenyans. We cannot allow to be isolated by other Kenyans. We must solve our issues behind the tent. But we cannot come out clearly as if we are fighting the government of William Samoei Ruto. Me, I will not be part of them. Kwa hivyo sisi watu ya mlima, wakati unasema sisi tunashikana, tuanze kusema William Samoei Ruto ametufanyia kazi, hatuna shida na William Samoei Ruto, na shida yetu huku chini tupigane hiyo. Lakini vile tunaendelea inakaa kama tuko na shida na serikali kuu. Mimi na watu ya Gobit hatuna shida na serikali kuu. Sisi na watu ya Laikipia hatuna shida na serikali kuu. Kwa hivyo wajumbe, tuendelee kushikana, ni sawa sawa Mount Kenya, but we should not create that tension. Tukiongea maneno hata ya African Union, kwani Raila kuna Mkikuyu ambaye amesimama kiti hiyo Raila anataka? Raila amesimama hiyo kiti, hakuna Mkikuyu amesimama. Tuangalie maneno yetu, kama kuna kitu yetu inaenda. Kama ni ile serikali tuko, Mheshimiwa Rigathi Gachagua Deputy President anaongeaga na president every day. Tukija hapa kwanza kulia, tutaonyeshana kama kiongozi wetu hawako pamoja na rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo tuchunge yale tunaongea na tukumbuke serikali ni ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua as the deputy president. And they are in full control. They are in full control. Andũ aitũ gĩkũyũ rĩa mũico tũtigaite tũkĩonoria. Mũtĩ ũtagũtemwo nduonagia ithanwa. Na ndwĩragwo ndũteagwo ũtarĩ ũratio. Haha tũkinyĩte rĩ, tũtikaiye gũka tũkĩgeria kũgitĩra ũrũmwe witũ, tuoneke ta twĩna haro na andũ arĩa angĩ. Tũngĩtigwo tũrĩ ithuiki kĩa mũico tũcoke harĩa twarĩ, gwatũire kwĩ 41 against 1. Tũngĩthaka, na niĩ ndĩramwĩra ũguo tondũ ndĩ njaruo ngũrũ ĩtonagio kware. Na ndanakorwo ndĩ kuo mĩaka mĩingĩ mũno siasa-inĩ. Ndonire thirikari ya Moi, ngĩona thirikari ya Kenyatta, ya Kibaki, ndĩrona ya Uhuru, na ndĩ thirikari ya Rigathi Gachagua tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na William Samoei Ruto. Ndĩrenda kũmwĩra twahota gũthiĩ kwanĩrĩra mwaki wĩtunye nyama. Mwaki wĩtunye kĩ? Koguo tũgĩthiĩ kwaria andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, tũ separate maũndũ maitũ wega biũ makĩria, tũtikoneka twĩna haro na thirikari, na tuoneka twĩna haro na thirikari tũkũrehera nginya deputy president mathĩna maingĩ oneke tarahũrana na thirikari. Na e gatagatĩ ga thirikari na deputy hingo ciothe arũgama nĩaugaga wega yeye na Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya kwĩraga andũ aitũ wĩra nĩ ũrarutwo.
Atwitũ twĩ hamwe andũ ayũmĩrĩrie ngombi twĩ hamwe na inyuĩ tũthiĩ na njĩra ĩyo ũguo nĩguo wega tũsupport thirikari ya William Samoei Ruto na deputy president wake. Nĩ mwetĩkĩra ũhoro ũcio wega. Ngai amũrathime. Mimi nimefanya yangu, nimesema yangu. Angĩkorwo he handũ ndahĩtia rũgũtema rũtiagaga igeca mũnjohere Mwangi wa Kiunjuri njoke na thayũ. Sasa ni wakati wangu wa kumuita governor wa Laikipia County, Mheshimiwa Joshua Wakahora Wairũngũ, ili naye introduce serikali yake na tuendelee mbele. Na ukimaliza hii kazi utuambie ni gani nyingine unataka huko mbele. Mimi nataka kubaki tu Mheshimiwa Laikipia East. Asante sana. God bless you.
Our deputy.